Wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye mzani wake utakuwa hafifu, thawabu zikawa nyepesi sana. Kinachofanya thawabu ziwe nyepesi ni tabia. Tabia zinafanya ibada kuwa nyepesi. Swala isiyokuwa na tabia, funga isiyokuwa na tabia, sadaka isiyokuwa na tabia nzuri, hija isiyokuwa na tabia nzuri, ni vitu vilaini laini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabia njema zinafanya ibada inakuwa imara, tabia njema zinafanya sadaka inakuwa imara, tabia njema zinafanya muamala wa mwanadamu unakuwa bora na unakuwa mzuri na unakuwa mzito. Kwa hivyo kila mtu atazame katika tabia. Unavyozidi kuwa na tabia nzuri ndivyo unaimarisha matendo yako kuwa na uzito siku ya Kiyama. Na unapokuwa na tabia mbaya ndivyo matendo yako uko unakwenda unayasagasaga mpaka itafika mbele ya Mwenyezi Mungu hayana chochote. Tabia, ndugu yangu Muislamu, tukibadili tabia tunafaulu. Tusipobadili tabia tunazama, japo tutaswali, japo tutafunga, japo tutafanya mambo aina mbalimbali, tukawatembelee wagonjwa, tukawatembelee wafungwa, tuwatazame wajane. Maadamu tabia zetu zitakuwa mbaya, ndio wale unayewaona wanafanya matendo mema, baadaye wanayachafua kwa maneno yao na tabia zao. Kwa hivyo tabia njema ni kitu kikubwa kisiokuwa na mfano. Na kwa kumalizia, ndugu yangu Muislamu, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja aliulizwa, subhanallah, aliulizwa na maswahaba. Maswahaba walikwenda kwa mwanamtume wakamuuliza, wakasema, ya Rasulallah, ni kipi kitakachompelekea mwanadamu kwenda peponi, au kitu gani ambacho wanadamu wanaweza wakakifanya wakaingia peponi kwa wingi tena kwa haraka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, taqwallah wa husnul khuluq. Mambo mawili haya ukiwa nayo basi jua kwamba wewe ni miongoni mwa watu watakayeingia peponi haraka. Mtume jambo la kwanza akasema, cha kwanza kabisa kitakachowasababisha wanadamu wanaingia peponi haraka haraka tena kwa wingi, taqwallah, kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumuokopa Mwenyezi Mungu. Popote pale utakapokuwa ujue kwamba jicho la Allah linakuona. Popote pale utakapokuwa ujue kwamba sikio la Allah linakuona. Kila utakachokifanya ujue kwamba Allah anakihifadhi na utahesabiwa kwacho. Kwa hivyo muokope Allah tabaraka wa taala. Kumuokopa Allah kuna njia mbili. Kuna kumuokopa Allah kwa kutekeleza maamrisho aliyotuamrisha, na kuna kumuokopa Allah kwa kuacha makatazo aliyetukataza. Kwa hivyo kumuokopa Allah ni njia mbili. Kwa hivyo wewe kama utakuwa na tabia ya kumuokopa Allah kwa yale makatazo aliyoyakataza ukayaacha, unapiga tambo ya kwenda peponi. Na kama utakuwa tayari kumuokopa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza yale mema yote na mazuri yote na amri zote alizokuamrisha, basi umepiga tambo ya kwenda peponi. Kwa hivyo hizi njia zinapokusanyika ndipo ndio kumuokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la pili Mtume akasema, wakasema wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa katili. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa na roho mbaya. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa mtesi. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa muongo. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa msaliti. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu. Na ukimwona mtu kama vile huyo yuko na tabia kama vile hizo, basi jua kwamba huyu ndio yule ambaye shahada yake aliitoa kunako mdomo ikaishia tu kunako mdomo, wala haikuteremka ndani ya roho, haikwenda kukaa kifuani, kwa sababu yule ambaye shahada yake iko kifuani hawezi akathubutu kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyemkataza. Yeye mara kwa mara huyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyemuamrisha.
Na tabia zake kwa ndugu zake zinakuwa ni tabia nzuri, zinakuwa ni tabia za kuridhisha, zinakuwa ni tabia za kufurahisha, zinakuwa ni tabia za amani na usalama na utulivu. Kisha baada ya hapo Mtume akaulizwa mara ya pili, na ni kipi ambacho kitawafanya watu wanakwenda motoni kwa wingi? Mtume akasema kitakachowafanya watu wanakwenda motoni kwa wingi, cha kwanza mdomo. Mdomo, mtu kusema hovyo, mtu kuteta, kusengenya, kuwachonganisha watu, kuwagombanisha watu, kutoa maneno machafu yasiyokuwa na faida. Mtu asipoziwia mdomo wake, basi aelewe kwamba na matatizo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mdomo, ndugu yangu Muislamu. Muadh anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hivi kweli watu wengi kitakachowaingiza motoni ni kipi? Mtume akamwambia mdomo. Mdomo utawapeleka watu motoni. Sasa ndugu yangu Muislamu, cha kwanza mdomo, cha pili utupu. Viungo hivi viwili mwanadamu ukivitambua na ukavielewa, ukajua namna ya kuishi navyo, ikawa ndani yake kumcha Mungu, ukajua jinsi mdomo utakavyomuogopa Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu, na utupu wako ukauziwia, ukamuogopa Mungu na ukamcha Mungu, na tabia zako zikawa tabia za kuleta amani na usalama, basi bila shaka wewe utaepukana na moto wa Jahannam na utakwenda peponi. Haya mambo mawili, aidha hivi viungo viwili unaweza ukaviona ni vidogo sana, lakini madhara yake makubwa. Huwezi ukawa Muislamu mdomo wako pakatoka matusi, pakatoka uongo, pakatoka kusengenya, pakatoka kuteta, alafu baadaye ukaenda msikitini ukaswali ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huwezi ukawa Muislamu. Huwezi ukawa Muislamu wakati utupu wako unaupeleka kwa mke wa jirani yako, unaupeleka kwa Muislamu, kwa mke wa ndugu yako Muislamu, unaupeleka kwa kuharibu nyumba ya mwingine, unaupeleka kwa mtoto wa ndugu yako, wa jirani yako, wa jamaa yako. Yeye analea binti yake kwa faida ya kesho, wewe unakwenda unafanya ufidhuli wako, kisha baadaye ukaja msikitini ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huku ni kudanganyana ndugu yangu. Hii ni shahada ya utapeli, ni shahada ya uongo, ni shahada ya kuwadanganya Waislamu, ni shahada ya kumdanganya Mungu. Muislamu wa ukweli hawezi akamdhalilisha ndugu yake Muislamu. Wewe kwenda kuzini na binti ya ndugu yako Muislamu, wewe kuzini mtoto wa Kiislamu wa kike, wewe kuzini na mama wa Kiislamu mke wa ndugu yako, subhanallah, ni kumdhalilisha, ni kumfanyia ukatili, ni kumfanyia mabaya yasiyokuwa na mfano. Mtu kama vile huyu hawezi akasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kitendo alichokifanya anakiona. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, darsa letu la leo linakamilisha lile darasa la namba 5.